Eliud Wekesa maarufu kama Yesu wa Tongaren, kiongozi wa kanisa la New Jerusalem, amewachiliwa huru baada ya upande wa mashtaka kukosa ushahidi dhidi yake. Hii ni baada ya kuitikia wito wa kamishna wa polisi wa Bungoma kwa mahojiano kuhusu kanisa lake na kufikishwa mahakamani hii leo. Mwanahabari wetu Michelle Tamba anatufungulia dira na taarifa hiyo.
Mungu wetu ni wa ajabu, amemuleta Yesu Kenya. Mungu wetu ni wa ajabu, amemuleta Yesu Kenya.
Hii leo Hakimu Tom Orlando amemwachilia Eliud Wekesa maarufu Yesu wa Tongaren. Hii ni baada ya upande wa mashtaka katika uchunguzi wake haukumpata na makosa yeyote.
Upande wa mashtaka wanaomba kuwa hawajakupata na makosa yoyote ya kufungulia mashtaka, hivyo wanaomba waachiliwe huru na hii faili ifungwe.
Vilevile Orlando aliwarai maafisa wa polisi kutomwangaisha Eliud.
So since the prosecution do not intend to charge the accused with any offense, there's no reason for keeping him in custody. The accused is therefore set free unless otherwise arrested for any legal cause. The police are advised to desist from harassing the accused or the suspect herein unless there's reasonable cause for his further arrest. So the file is closed.
Mawakili wa Eliud, Simiyu Wamalwa na Profesa George Wajackoyah walishukuru koti na upande wa mashtaka kwa kumwachilia huru Wekesa.
The court for what it had done. We thank also the prosecution for discharging the suspect. Your Honor, we also, in fact, Your Honor, the innocence has been reiterated that we stipulated before you when this trial began. Thank you, Your Honor.
Profesa George Wajackoyah aliwalaani viongozi ambao walitaka kumshtumu Eliud Wekesa. Aliwarai viongozi wa kidini kuendelea kuhubiri na kuomba serikali isitumie makosa ya mhubiri mmoja kuwashtumu wahubiri wengine.
And you see politicians, like recent remarks by politicians from Bungoma County. One of them who has been charged with murder, alluding that Yesu wa Tongaren must be arrested. Another one who is a sitting governor, who was alluding that Yesu wa Tongaren must be arrested. And another senator from Western, who also tweeted that this man must be condemned to death. For sure, where is this country? Yesu wa Tongaren hana chochote. Kama ingekuwa kama wale mapasta wengine ambao wako na mali, mngeona watu wanaenda huko kutafuta mali ya huyo and glorify themselves. But why am I coming this way? Kwa nini naongea hivi? Ningependa kuambia wale the men of God, wale ambao wana preach Kenya mzima, kwamba endelea kupreach. If you are a prophet, go preach. If you are a pastor, go preach. If there is a problem that has happened with one person who is still very innocent until presumed guilty, kule Mombasa, don't condemn others because of that one person.
Kwa upande wake Eliud Wekesa aliwashukuru mawakili wake kwa kumtetea kotini kwa kesi ambayo ilikuwa inamkabili.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo, maana Mungu ni mwema. Wakati jina ni Mwalimu Yesu wa Tongaren, nayo ni kazi yake Baba Mungu, nimefanyika kwa mapenzi ya Mungu. Na nashukuru wakili ambaye jina Wamalwa Simiyu, na nashukuru Mheshimiwa wakili mkuu Wajackoyah jinsi ametoka pia kule Nairobi kuja kunishughulikia. Nimeona hakika jua na mwezi, kazi ya Mungu imetendeka.
Pia vile vile Yesu wa Tongaren aliwaomba msaada wananchi. Hii ni baada ya kudai kuwa baadhi ya watoto wake walikuwa wameshindwa kwenda shuleni licha ya mbunge wa Tongaren kumsaidia kusomesha mtoto mmoja.
Ombi langu kwa ajili ya hawa wana ambao wako nyumbani. Kuna mtoto mtoko ako shule inaitwa Eljoy, nililipa 3,000 ikapaki 5,000. Niko na kijana ako Pilipili Secondary, nililipa 4,000 ikapaki pia 5,000. Niko na msichana ako grade 7 Mkuyuni, nililipa 2,000 zimepaki karibu 7,000 hivi. Sasa pia mimi huwa nang'ang'ana tu kidogo kidogo.
Kwingineko, mkewe maarufu Nabii Benjamin aliendelea kusisitiza kuwa wananchi waweze kumsaidia kusomesha wanawe wanane.
Lakini ombi langu, Yesu ameweza kuwaambia wasiwasi, ameweka wasi, yeye hana pesa na hana mali, mali yake ni ndevu mnayoiona hii na nywele. Sasa nawaomba tu uzao wa Yesu, ako na watoto wanane, mahali mlipo mkaweze kunisaidia sana sana katika elimu, ili nao wao watu wakubwa wasaidie wengine kama nyinyi mnavyosaidia hivi.
Hatimaye Eliud Wekesa maarufu kama Yesu wa Tongaren ameachiliwa baada ya upande wa mashtaka kukosa ushahidi dhidi yake. Hii ni baada ya kuwekwa korokoroni zaidi ya siku 3. Michelle Atamba nikiripotia Dira ya Tandao.